Habari za wakati huu mtazamaji wa MUM Online TV. Ni siku nyingine tena tumerejea katika kipindi chetu cha darsa la Ramadhani, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni Mr. Fadhil Mtani, na tutafahamu umuhimu wa Lailatul Qadr ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nini maana yake na tunaipataje hiyo Lailatul Qadr. Utakuwa nami mtangazaji wako Hawa Madua. Twende break fupi, tukirejea tutakuwa na mgeni wetu. Na mtazamaji wa MUM Online TV, tumerejea na nilikuahidi kwamba tutakaporudi tutakuwa na Mr. Fadhil Mtani, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Atatueleza maana ya Lailatul Qadr pamoja na umuhimu wa hii Lailatul Qadr ndani ya kumi hili la mwisho, na vile vile tutafahamu tunaipataje Lailatul Qadr ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Karibu.
Asante. Naam, bismillahi rahmani rahim. Nayo furaha ya kujumuika nanyi katika darasa hizi za Ramadhani, na ni bahati pia leo kuja kuongelea siku tukufu, siku adhimu kabisa, siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema ubora wake na ukubwa wake ni sawasawa na miezi 1000. Ukipiga kimahesabu miezi 1000 ni sawasawa na miaka 80. Maana yake miaka 80 ndiyo wastani wa maisha ya mwanadamu, kuishi hapa duniani miaka 80. Tafsiri yake ni kwamba huu usiku mmoja huu wa Lailatul Qadri ambao tutauelezea thamani yake na ukubwa wake na yale yanayofanyika katika siku hii kwa mtu atakayebahatika kuidiriki ni sawasawa na mtu aliyefanya ibada kwa miezi 1000 au kwa miaka 80. Na so ibada sio kuswali tu, hapa inamaanisha ibada aliyefanya jema lolote ambalo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kama alilifanya leo ndio siku ya Lailatul Qadri yenyewe, basi thamani yake lile jambo linakuwa na malipo sawa sana mtu aliyefanya miaka 80 au kwa miezi 1000. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa hii siku, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani kwamba ukubwa wake ule khairu min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Sasa Lailatul Qadri ni nini? Kwa Kiswahili Lailatul Qadri maana yake usiku wa cheo. Usiku wa cheo, usiku wa hatima, usiku wa qadari, destiny. Ni usiku ambayo spiritually wanasema ni hitimisho la kiroho, ni hitimisho, mwanadamu anafikia katika hitimisho ile hatua ya mwisho kabisa ya safari yake ya kiroho katika mwezi huu wa Ramadhani. Ni siku ambayo ni adhimisho la kusherekea siku ile ya mwisho ambayo Qurani ilishuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo ndo hitimisho la mwezi wa Ramadhani pia. Kwa hiyo Lailatul Qadri ni siku ambayo kama tulivyosema ni siku usiku wa cheo, inapatikana mwezi wa Ramadhani tu. Siku hii inapatikana mwezi wa Ramadhani.
Na Mr. Fadhil, hivyo tunaipataje hii Lailatul Qadr ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Na ya kuipata kwanza, kwa mujibu wa hadithi za Mtume ni kwamba inapatikana katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Katika haya masiku 10, ile 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani ndio ilipo Lailatul Qadri. Lini katika haya masiku 10? Zipo hadithi na mafundisho anasema kwamba Exactly siku yenyewe, yani ni tarehe 21, 22, 23, 24, yani haijulikani. Lakini Mtume anasema kwamba, na watu wamemsikia Mtume akiashiria kwamba inaweza ikawa ni katika zile siku ambazo ni odd number, kwa mfano 21, 23, 25, 27, 29, katika siku hizo, lakini hakuna exactly day kwamba leo ndio iko hivyo.
Lailatul Qadr.
Lakini sasa ili uipate, maana yake ni lazima ile siku 10 za mwisho uwe hadhiri,
Ndio.
yani ushiriki kwenye kufanya ibada katika zile siku 10. Huenda katika siku mojawapo ukashiriki, ukaidiriki hiyo siku.
Ukashiriki. Na vile vile tumeshatoka kuangazia tunaipataje. Mtazamaji wangu angependa kufahamu umuhimu wa Lailatul Qadr ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Subhanallah, hii ni siku adhimu sana, umuhimu wake ni mkubwa sana. Ni siku moja kubwa. Kwanza, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu anasema kwamba tanazal malaikatu wa ruh, ni siku ambayo malaika wa mbinguni na kiongozi wao the Archangel Jibril alayhi salam wanashuka. Yani yule malaika mkuu wa kule mbinguni ambaye ndio anaendesha zile shughuli zote za kiutawala kule mbinguni, anashuka na malaika wanashuka katika anga hili letu. Mtume anasema malaika wanaokuja siku hiyo wanakuwa wengi zaidi ya kokoto zilizopo duniani, wingi wake wa malaika. Unaweza ukaimagine ni siku kubwa na muhimu kiasi gani, kwamba malaika wanaoshuka ni wengi kuliko idadi ya wanadamu duniani. Wanashuka wote, wanakuja katika hili anga letu usiku huo. Sasa na ni kweli kabisa, ukiangalia katika hizi siku za 10 la mwisho la Ramadhani, ukiamka usiku unaona kuna tofauti kabisa na siku zingine. Kuna tofauti kabisa kwa mtu ambaye anaamka usiku, hata wale wanaitwa sky watchers. Ukiangalia hii interstellar space angani hapa kuna vitu vingi sana, kwa sababu anga linakuwa limedhalilishwa, limetulia, kuna harmony kwa kiasi kikubwa angani. Kwa nini? Ni kwa sababu malaika mtukufu mwenye nguvu na malaika wengine wanakuwepo hapa. Kwa hiyo dunia inakuwa ipo kwenye harmony, kwenye balance, kila kitu kimetulia. Ni siku ambayo ni siku muhimu sana. Mashehe wa tarika wanatufundisha kwamba umuhimu wa hii siku pia ni ina faida kwa watu ambao hawajaenda hija. Faida yake ni kwamba sio watu wote wanapata kwenda hija, lakini Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu anaileta hija kwenye miguu yetu. Tunapata nafasi kwa sababu hakuna nafasi nyingine ambayo unaweza ukaona ile rejuvenation ya space kama siku ya Lailatul Qadri. Umuhimu mwingine ni kwamba Lailatul Qadri ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ana default, sio sema anapanga upya mambo ya dunia, mambo ya wanadamu yaende vipi kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anatualika sisi wanadamu, kwa sababu ni siku ya hatma, destiny, kadari. Anatualika tushiriki kuipanga hatima yetu ya siku zinazokuja, ya mwaka mwingine unaokuja. Kwa hiyo ukibahatika kufanya ibada katika hizi siku 10, ukabahatika kudiriki ile Lailatul Qadri, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa fursa ya wewe kushiriki katika mipango, kwa sababu kwa lugha ya kawaida tunasema ni Lailatul Qadri ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anafanya budget ya viumbe wake, wanadamu na viumbe wengine, budget ya mwaka mzima.
Ndio maana Mtume ametuhusia na kutulazimisha na kutuasa kwamba siku hii ni siku ya kuswali sana, siku ya kufanya ibada sana, na siku ya kuomba sana. Yaani ni siku tunatakiwa uombe sana, kwa sababu ndio siku ile hatima, ile kadari yako inaweza ikabadilishwa. Kama Mwenyezi Mungu amekupangia labda mwaka huu ujao utapata ajali, utakumbana na maradhi na nini, ni fursa sasa wewe katika hizi siku 10 tunaitafuta Lailatul Qadri kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama umenipangia ajali katika mwaka huu unaokuja, naomba uniondolee. Na uje uone sasa, ni siku Mtume anasema kila kinachoombwa kinakubaliwa.
Mm.
Ukibahatika kukutana na hii siku, chochote utakachokiomba Mwenyezi Mungu atakikubali.
Kinakubaliwa.
Sasa kama Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameandika kwenye vitabu vyake kwamba huyu mwaka unaokuja bajeti yake ya kipato chake ni hii hapa, wewe ukasimama siku hiyo, bahati nzuri umekutana nayo Lailatul Qadri.
Mm.
Lailatul Qadri sio nyota,
Mm.
ni hali na masaa, yani ni ile hali fulani na masaa umeshaona. Sasa ukabahatika ukakutana nayo, ukamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba uniongezee riziki katika mwaka huu unaokuja.
Mm.
Kama ulikuwa umenipangia bajeti yangu ni shilingi milioni 3, ya Rabbi, naomba uidouble au uitriple, uifanye kuwa kubwa zaidi.
Mm.
Hapo kila ulichokiomba kitakubaliwa. Na Mwenyezi Mungu ametuambia tumuombe. Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie nipo karibu, waniombe tu nitawapa. Na sisi tusipoomba katika siku hizi 10, maana yake ni kwamba tunaenda na ile alilolipanga Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Hatujashiriki na sisi wakati Mwenyezi Mungu ametualika. Huu ni mwaliko, si umenielewa?
Mm.
Huu ni mwaliko. Mwenyezi Mungu anasema tusimame, tufanye mema. Na hapa sio swala la kuswali tu. Kila amali utakayoifanya katika mwezi huu, katika hizi siku 10, hasa ikaangukia siku ile ya Lailatul Qadr, kama ulitoa shilingi 1000 kumlisha mtu, kumpa mtu, maana yake ile 1000 utaidouble mara, yani thamani yake ni miaka 1000, ni miaka 80 kwa miezi 1000.
Mm. Mhm.
Yani ile thawabu ni sawasawa na mtu aliyetoa miaka 80. You can imagine.
Mm.
Kwa hiyo umuhimu wa siku hii ni kwamba kila jema tutakalolifanya linaandikwa kwa miaka 80. Kwa hiyo tunatakiwa sio kuswali tu, tutunze mazingira, si umenielewa?
Ndio.
Yes, tusaidie mayatima, tuwalishe watu wasiojiweza, tufanye mema mengine mengi, yale yote ambayo ni mema yanaandikwa, yana vitabu vyake, basi tuyafanye, yanalipwa, malipo yake ni makubwa zaidi, ambayo reti yake ni miaka 80 au miezi 1000.
Mm.
Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa Lailatul Qadri.
Naam.
Nachoweza kusisitiza ni kwamba Mwenyezi Mungu, kama ukipata nafasi wewe ya hizi siku 10, zimebaki 8 sasa.
Mm. Mhm.
Ukipata nafasi hizi siku 8, amka usiku. Mara nyingi hapa dunia inaanza kutulia, yani dunia inaanza kutulia. Ukiamka unasikia, hata ukiangusha sindano unaisikia.
Mm.
Huwa mara nyingi kuanzia saa 8 mpaka saa 10.
Ndio tunaupata.
Ukipata yes, ndio muda ambao Mwenyezi Mungu na malaika wanashuka, ile presence yake inakuwepo katika hii interstellar space, kinadi kwamba ni nani yuko macho aniombe nimpe. Sasa imekukuta wewe uko macho, anakunyimaje?
Mm. Naweza kuonyesha.
Umeona? Mambo mengi Mwenyezi Mungu ameyarahisisha. Ushauri wangu na hasa kwa Waislamu, kwa wanaofunga, kwa watu ambao wanatamani kudiriki katika kutengeneza, kuiandaa hatima yao, kadari yao, destiny yao, ushauri wangu ni kwamba tuamke usiku.
Mm.
Usiku kuanzia mida ya saa 8, mida ya saa 8 pale mpaka saa 10 ni muda mzuri wa kuamka na kuomba dua. Ni kuomba dua.
Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amefungua milango yake kuwasikiliza waja wake. Ni siku ambayo dua zote zinazoombwa katika siku hiyo zinapokelewa.
Naam.
Assume au imagine kwamba malaika wanaozidi wana idadi ya wanadamu wako wameshuka kusikiliza dua zetu. Maana yake ni kwamba hakuna dua ya mja ambayo itapita. Wanarekodi, wanaandika, yule anahitaji hiki, huyu amesema hiki, huyu amesema hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Siku hiyo maana yake wanakwenda kuyafanyia kazi, na Mwenyezi Mungu anasema mkimwomba anawapa. Kwa hiyo tusiipoteze hii fursa, tusiipoteze hii fursa. Haitotokea tena mpaka mwakani, na hiyo mwakani unaweza ukafika mgonjwa usipate nafasi hiyo. Umeona, si tuna shida nyingi, tuna shida nyingi, shida zetu ni nyingi sana, tumezibeba vifuani. Siku hizi 10 ni siku adhimu sana za kusimama usiku kumlilia Mwenyezi Mungu, kumwambia shida zako. Kwa sababu kuna mwingine tena unaweza ukamwambia shida zako. Wanadamu ukiwaambia shida zako wanakucheka, watakusema, yes, watakutangaza, lakini uko usiku peke yako wewe na Mwenyezi Mungu, unapata fursa ya kumwelezea, ya Rabbi, mimi nina shida hii hapa, sina sehemu nyingine ya kwenda, nimekuja kwako.
Wanakutangaza.
Milango yote ya waja saizi imefungwa, kwako uko wazi, naomba unikubalie dua zangu.
Iko wazi. Naam.
Kwa tusipoteze fursa.
Naam, Sheikh.
Lailatul Qadri ni usiku wa cheo, usiku wenye cheo kikubwa. Kwa naomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuidiriki siku, mimi na wewe, na kama ulikuwa hujaanza, anza leo, inshallah.
Insha Allah. Amina. Na mtazamaji wa MUM Online TV, hayo yalikuwa ni maoni pamoja na maana tumeweza kufafanuliwa, kuona maana ya Lailatul Qadr. Tumeweza kufahamu faida ama umuhimu wa Lailatul Qadr ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na vile vile tumeweza kufahamu tunaipata vipi hii Lailatul Qadr. Kwa hiyo ni kusihi wewe mtazamaji au wewe Muislamu unaniangalia hapa MUM Online TV kwamba inatupasa kama ameweza kutufafanulia hapa Mwalimu Fadhil Mtani kwamba tuweze kutafuta hii Lailatul Qadr pia na yani tuendelee kuswali, hatujachelewa bado. Kwa hiyo kufikia hapa hatuna la ziada. Umekuwa nami mtangazaji wako Hawa Madua, lakini behind the camera alikuwepo Nordin. Tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.